Umoja wa Afrika AU unafanya mazungumzo na Jamhuri ya Madagascar ili kupata data za kiufundi kuhusu usalama na ufanisi wa dawa ya mitishamba iliyotangazwa hivi karibuni ambayo inadai inazuia na kutibu COVID-19. AU imesema kuwa kamishna wa tume ya Umoja wa Afrika inayohusika na masuala ya kijamii Amira Elfadil alifanya mazungumzo na balozi wa Madagascar April 30 na wameafikiana kuwa nchi na wanachama wataupatia maelezo muhimu muungano huo wa Afrika kuhusu dawa za mitishamba. Mara baada ya kupata maelezo, umoja huo kupitia kituo chake cha udhibiti wa magonjwa Africa CDC kitatathmini dawa ambazo zimekusanywa kuhusu usalama na ufanisi katika tiba hizo asili dhidi ya virusi vya korona. Dawa hiyo inahusishwa na mmea wa Kichina unaoitwa Artemisia pakanga, ambao ni mojawapo ya miti ambayo huchanganywa pamoja na mimea mingine ya Madagascar kama tiba ya ugonjwa wa malaria. Africa CDC ni taasisi ya Umoja wa Afrika inayosaidia nchi wanachama katika juhudi zao za kuimarisha mifumo ya afya na kuboresha uchunguzi, kukabiliana na dharura za magonjwa, kuzuia na kudhibiti magonjwa. Hata hivyo, AU imesema kuwa tathmini yake ya madawa ya mitishamba itazingatia maadili ya kiufundi ya kidunia katika kukusanya ushahidi muhimu wa kisayansi kuhusu ufanisi wa mitishamba. Hatua hii ya Umoja wa Afrika inakuja mara baada ya Rais wa Madagascar Andry Rajoelina kushiriki kikao cha AU cha wakuu wa nchi ambapo aliwafahamisha wenzake kuwa dawa hiyo ya mitishamba ya Madagascar anayoiamini ina uwezo wa kutibu na kuzuia korona. Hatua hiyo inawadia wakati ambapo marais karibu wanne wa Afrika wamesema wanaagiza kiasi kikubwa cha dawa ya mitishamba inayosemekana kupatikana huko Madagascar kuwa ina uwezo wa kutibu COVID-19. Marais hao ambao wameamua kuagiza dawa hizo ni Rais wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Kongo, Guinea Bissau na Equatorial Guinea, ambao wote wameamua kutuma ndege nchini Madagascar kuchukua dawa hiyo ya mitishamba. Dawa za mitishamba ambazo mara nyingi hupatikana katika eneo hilo huchangia pakubwa katika suala la afya kote barani Afrika. Hayo yanajiri wakati Rais wa Madagascar akisema nchi yake itaanza majaribio ya kitabibu ya kinywaji hicho cha mitishamba ambacho anakipigia upatu kuwa kina uwezo wa kuzuia na kutibu korona. Rais Andry Rajoelina amesema majaribio hayo yataanza wiki ijayo. Wakati hayo yakizidi kuendelea, shirika la afya duniani WHO limewasihi watu kutokuweza kuweka imani zao katika dawa hizo za mitishamba zinazotengenezwa na wenyeji kwa misingi ya kudai kukabiliana na virusi vya korona. Shirika la Afya Duniani limesema ni muhimu dawa hizo zinazosemekana kuwa na uwezo wa kutibu kufanyiwa majaribio kwanza, na kuonya kuwa huenda watu wakaona wamepata tiba na kujihisi kuwa salama ikiwa watakuwa na imani na dawa ambazo hazijafanyiwa majaribio. Huo ni kwa mujibu wa shirika la habari la BBC. Je, wewe una asilimia ngapi ya kuiamini dawa hii? Hii ni Matiya TV, mimi ni Castos Busolo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.